Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Elia Kakwembe, Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Temeke, ambao mkoa wa Temeke unajumuisha wilaya mbili, wilaya ya Temeke na wilaya ya Kigamboni. Hapa nyuma yetu kwenye hii hifadhi ya mafuta ya kampuni ya Lake Oil, jana kulitokea moto mkubwa hapa jana kwenye majira saa 3 usiku, kwa maana jana tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2020 kulitokea moto mkubwa ambao ulileta taharuki miongoni mwa wakazi wa Kigamboni, lakini wakazi wa Dar es Salaam, lakini pia miongoni mwa Watanzania ambao walikuwa wanaona kupitia sehemu mbalimbali. Lakini niseme tu moto huu ulivyotokea, taarifa zilitumwa na kwenda kwenye vyombo husika ikiwemo jeshi letu la zimamoto na uokoaji, na kwa wakati vyombo vyetu vikafika na kuweza kuanza kudhibiti moto huu. Lakini kwa sababu ya ukubwa wa moto wenyewe, ililazimu pia kuomba vyombo vingine viweze kuhusika kwenye uzimaji wa moto huu, ambapo kwenye shughuli nzima ya uzimaji wa moto huu tulikuwa na makampuni binafsi, lakini pia tulikuwa na vyombo kutoka taasisi za serikali. Upande wa serikali tulikuwa na mamlaka ya bandari, walileta magari hapa. Tulikuwa na mamlaka ya viwanja vya ndege, kwa uwanja wa ndege Dar es Salaam walileta magari hapa. Lakini pia upande wa kampuni binafsi tulikuwa na kampuni hapa, Night Support, kuja Tipa hapa, lakini kujumuisha na nguvu zetu wenyewe kama zimamoto na uokoaji kwa mkoa wa Dar es Salaam, wote tuliweza kufanikisha kuzima ule moto. Moto huu ulikuwa unaunguza eneo la kusukumia mafuta ama pumping station kwenye eneo hili la Lake Oil, na bado uchunguzi tunaendelea nao, hatujabaini moja kwa moja chanzo ni nini. Tutakuja kutoa baadaye taarifa tukishakamilisha uchunguzi. Lakini kiujumla ni kwamba eneo lile ambapo moto ulitokea kulikuwa kuna moja ya valves zilikuwa zinaendelea kulisha mafuta kwenye lile eneo, na ndio maana pia ilichukua muda mrefu pengine pia kupambana na ule moto mpaka kuweza kuzima mpaka kwa hiyo hatua, maana tulichukua zaidi ya masaa 3.5 hivi au na kidogo kuweza kupambana na ule moto mpaka na kuzima na kufanikiwa kumaliza kabisa. Kwa hiyo tuwatoe hofu wakazi wa Kigamboni, wananchi na jamii kwa ujumla kwamba sasa hali ni shwari, moto umeshazimika, na kwa sasa hivi hatuoni dalili yoyote kwamba kunaweza kuwa kuna moto unaweza kujitokeza hapa. Lakini hata hivyo kikosi chetu kiliendelea kubaki hapa, kikosi cha uzimaji moto kilibaki hapa usiku kucha kuhakikisha kwamba hali ya usalama inaendelea kuwa timamu. Lakini pia mpaka sasa kikosi chetu bado kipo na kitaendelea kubaki hapa mpaka tutakapokamilisha taratibu zote za uchunguzi na kujiridhisha kwamba sasa eneo hili ni salama na linafaa kuendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo tuwatoe hofu wananchi, sasa hivi hali ni nzuri, mambo yametulia, hakuna changamoto nyingine tena ambayo itajitokeza. Lakini pia tuseme kwenye tukio hili pengine uchunguzi na matokeo ya uchunguzi litatupa somo ambalo litatupa mipango mkakati ya kuzuia majanga ya namna hii ama yanafanana hivi kujitokeza wakati mwingine, ama kupata mbinu nzuri na za kisasa zaidi za kukabiliana na janga namna hii endapo linatokea. Lakini kazi yetu kubwa ni kuhakikisha majanga yatokee, lakini kama linatokea basi tuwe na mbinu nzuri zaidi ya kuweza kupambana na majanga namna hii ili tuweze kutumia muda mfupi zaidi kuweza kuzima moto kwa wakati na kwa muda mfupi na kupunguza madhara ya moto ambayo yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo kwa sasa shughuli zinazoendelea hapa, tutaendelea habari ya uchunguzi ambao kuna kamati maalum imeundwa ikijumuisha vyombo mbalimbali vya serikali, na task force hii ikimaliza kazi yake ya uchunguzi, taarifa itatolewa kueleza nini hasa kilitokea kwenye eneo hili la Lake Oil. Kwa hiyo kwa sasa hatuwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja kwamba nini hasa kilisababisha moto, lakini baada ya uchunguzi tutakuwa na majibu ya uhakika kwamba ni nini hasa kilitokea, na pengine sasa tunashauri na tunapendekeza nini na hatua gani zichukuliwe ili kuweza kudhibiti hali kama hii kujitokeza, lakini vile vile kuweza kupunguza madhara ambayo yanaweza kusababishwa na mioto ya namna hii.